Yo, this your boy Ato Mambo Fresh Super Selling Designer. Kama kawaida, si unajua tu mimi ndo naleteaga stories za nguvu, mambo ya nguvu hapa na pale. So today manze, niko na ka story kenye nilikuwa kwa mtandao nikipita pita manze, nikapata nako and it was very interesting kwa sababu ina involve two long time friends. Na wote ni male manze. So like kuna jamaa anaitwa Rufus. Rufus is a businessman. Anafanya kazi ya transportation definitely, so ameinvest na lori, amenunua lori mbili na anapiga, hiyo ndo shughuli yake main yenye anapiga. Alafu on the other side kuna another guy called Kamoni. Kamoni anachimbanga gold in Congo but is a Kenyan. Anachimbanga gold Congo, but ikahappen that mambo yake ikwenda fine sana, ikabidi amerudi Kanairo. After kurudi Rufus, naye huku hivi anapambana, anapiga shughuli, wanaokoreana hadi I think maybe at some point they were communicating. Now Kamoni akapata bad news za mzee wake amepata ajali na ameenda Sayuni. Now hii side ingine naye Rufus anapigiwa simu anaambiwa, "Hey, mdosi manze, hebu ingia WhatsApp kidogo." Unajuanga Mkenya akipigia mdosi wake mwenye anafanya naye mboka ya hii shughuli ya transportation na uambiwe, "Hey, manze ingia kwa WhatsApp kidogo," unajuanga hapa mambo si rahisi. But Kamoni being a gentleman, but Rufus being a gentleman aka jump in, akaingia, akaona, akapata manze gari yake imepata accident, imegonga msee na huyo msee amegenya. Sasa si ni ma investigation pale, si unajua mambo ya serikali, nini ilikuwa ina happen, nani amefanya nini, wapi ndio ilikuwa makosa. Wakaenda kotiko, so kotini ikaruliwa that now the driver mwenye alikuwa anaendesha hii gari alikuwa na makosa, alikuwa anaendesha recklessly, so he was charged, na wakapatiwa fine walipe, in which waliambiwa walipe familia 2.5, alafu tena watalipa lawyer, alafu tena walipe lawyer wa Kamoni around 765,000, in which though at first walikuwa wamesema ni 30% ya hii 2.5 million, na hapo sijaelewa kwa sababu 30% ya 2.5 million ni 600K, so sikuelewa imefikaje tena 765, but hiyo ilikuwa kwa agreement yao. Now Rufus akaamua ni aje, wacha nitafutie, kwa sababu yenyewe tumepatikana na makosa, hii shughuli ni deadly na kuna maisha ya msee imepotea, wacha nitafute hii ganji nianze kusota wasee mapema, kwa sababu nini, mimi yenyewe ni kama hakuwa anataka maishu. So akaenda akaamua kwenda Ocha. Decision yenye alimake ni ingine funny, kwa sababu aliamua aende Ocha, aende aeke land yao, akabonga na ma siblings nini nini, wakaeka land yao wachukue loan, na ikafaulu, akachukua loan ya 2 million. Now akakimbia akaenda akapatia Kamoni 1M na akalipa ule lawyer 765,000 yake yenye alikuwa anafaa kunini, so akabakisha deni ikakuwa 1.5 ndo Kamoni anadai Rufus sasa. Now Rufus waka agree now that hii mambo imechemka, imefanyika, we are paying pole pole, doing this and that, siwache mimi hii do yenye imebaki 1.5 ya juu mimi nitakuwa nakulipanga 45,000, which sijui wali agree monthly ama ilikuwa wanafaa kulipana after how long, duration inatoshanaje, but that's what they agreed on. Now yeye wakaendelea kupiga mboka, lakini sasa gari za Rufus zikakuwa auctioned. Okay, now gari zake zote mbili kukuwa auctioned, remember ni lori na zikakuwa auctioned na deni ya 1.5 million. Now lori mbili ni too expensive for 1.5. At least hata wange auction moja wauze wapate doo yao ya juu warudishie mwenyewe, but that's not the case. What happened Ni waliend up ku make sure that hizo gari zimechukuliwa na auctioneer pale hivyo Thika, anaitwa Chando. Hiyo kampuni ya auction inaitwa Chando. Now iko located at Thika. So mambo ya na hii accident ikifanyika, by the way, ilifanyika 2018, which I think hata hizo do zikipatiana zilipatiana either hiyo 2018 ama maybe 2019, which if Rufus angekuwa maybe na uwezo wa kulipa hiyo 45,000 monthly, angechukua maybe 2.5 years ama maybe 3 years, kwa sababu 45K, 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 around 3 years. Now iko past sahii nikipiga hesabu, kwa sababu hii story si imetufikia jana, so nikipiga hesabu huyu jamaa ni kama amekaa 8 years hajalipa huu mwingine. Now auctioneers walishachukua zile mandai manzino wakazipiga sell. Naye Rufus amekuwa akifuatilia gari zake kwa sababu washamalizana na hadi lawyer ashamwambia ni aje, it's okay, wewe ndio uchukue gari zako na uendelee kulipa the other person na ile percentage yenye tuliagree. He, kufika huko hivyo Chando ni kumzungusha kumzungusha, kuja kesho, kuja next month, kuja next week, leo siko. Sasa ikabaki Rufus amechoka. Kwa sababu gani? Rufus madeni zimemjalia manzi, amekuwa akilipanga school fees na deni, alafu anaenda tu kuongelea watoi shule. Sistaki the same kwa sababu definitely sasa tunaona kama ushago kushachukuliwa, sasa sistaki ataishi wapi? Si watu wanaishi rentals, bro. Na ujue pia hii shamba iko kwa loan, so hata msee wa familia Kagenya hizi ziko hapo, kwa sababu it's not like their own sahi, kwa sababu already kuna 2 million yenye iko kwa mfuko yao wanafaa warudishe. Alafu hii 2 million nafaa itoke wapi? Hii 2 million ilikuwa inafaa itoke kwa hizi magari mbili zenye Rufus anazimiliki za kupiga shughuli, so ndo alipe hii loan, but tena pia gari zikakuwa auctioned na Chando. We ana mahali pa kutoa anything. So sasa hii hajalipa rent, anasema ameomba marafiki, wamemsaidia, wamemsaidia, wamemsaidia hadi wamechoka. Wondering kwa nini that wali auction gari mbili yet yeye tu ako na deni ya 1.5 na ni lori, bro. So hizi zinasemekana at first, yeye akiulizwa anasema hizi gari zina cost around 10M na yeye deni yenye ako nayo ase ni 1.5. Now hiyo ni extortion, kwa sababu mbona tena uchukue hizi magari zote mbili na ungechukua tu moja upige nayo shughuli, hata kama mtauza muuze hiyo moja, mumrudishie hii moja yake endelee na mboka, hii ingine mkiuza mtoe 1.5 yenyu mrudishie hizo do zingine za juu. Hata kama mtauza 3 million, wewe mchukue 1.5 mrudishie huyu jamaa 1.5 yake, aende ajipange, atafute vile atapata kalori kengine. Woski sasa hizo magari ni kama asharushwa, wanaambiwa kazi ya Chando sahii tu ni kumzungusha. Ni aje? Next week, next month, tutabonga, I'm out of the country, sijui nini, mambo ni mingi. So ikabidi jana ameenda amemfumania manzi na mbogi, walikuwa mbogi bigi, alikuwa Rufus, alikuwa yeye, watoi wake, sizi yake na mabeshte, like ilikuwa mbogi bigi sana. Nitakuonyesha hiyo video after this. Now Kamoni naye akarudi Congo. So kurudi Congo kuchimba gold yake, Rufus anajaribu kumpigia na mwambia yo, kwa sababu hii issue ilikuwa your dad na mimi tuliagree na we this that mimi nitakuwa nakulipa, nilikupatia mita na nikaamua niaje nitakuwa nakulipa 45K vile tuliagree. Can you talk to these people at least wanirudishie magari zangu? Best anamwambia ni aje? Manze mimi hapo my hands are tied. We bonga na lawyer na ubonge na auctioneer wakurudishie vitu zako, but for me I am out. Hey. Sasa saa hii huyu auctioneer anaambia Rufus wapatane kotini. Rufus akatai wapatane kotini, akatai, lakini amekuwa na madeni msee, amekuwa na madeni kibao na hizi magari ndo the only hustle.
So yeye alikuwa analia, kwanza nirudishie mandai, tukipatana hata kotini mi sikatai, mimi nitaendelea kulipa, I'm ready kuendelea kulipa hii shughuli yote, lakini kwanza nirudishie mandai zangu ndo niweze kukua naweza collect ile revenue, alafu nikigawanya at least side yangu isikae mbaya sana na pia side yenyu isikae mbaya sana. Like hata tukiendelea na hii kesi, how will I be living? Kwa sababu this is the only hustle that I'm doing. Watoto wanataka school fees, tunataka sijui mavazi, wanataka sijui kulipa keja, wanataka nini, like every bills zenye human being anapatanga, including mambo na usi and all that. This guy now cannot help his family. Alafu sasa ikabidi ameenda hapo hivyo, yeye akazua zogo mbaya kama amejaa ngori mbaya. So wase wanaulizana how is he going to get paid, mambo yake itaendaje? So manze pia mimi niko hapa hivi nafuatilia fuatilia in case nipate namna pia waamue shughuli yenye wanaenda kupiga ni gani na wanaenda kulipanaje. I will update you. Mi niko hapa hivi to make sure that I give you the full story. Au sio? So manze, peace out. This is your boy Art.